Ndaro Shabani, kwema?
Ya, kwema.
Habari yako?
Kama kawaida.
Hongera na ushindi.
Asante sana, asante.
Bondia kutoka Arusha, ni mara chache mabondia kutoka Arusha wanaopatikana hapa Tanzania na ushindi. Niambie unajisikiaje baada ya kushinda dhidi ya Dalile?
Kwa mimi hapa najisikia vizuri. Kitu nilichoandalia mashabiki zangu wa Arusha na wageni mashabiki zangu wa Mtwara, kitu nilichoahidi nimekitekeleza.
Ndio.
Cha kwanza, na nishukuru Mungu support walionipa watu wote ambao hawajanipa wote, nawashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu nimefanya kitu kizuri na mimi nitaendelea kufanya kitu kizuri.
Dalile anasema yeye ana rekodi kubwa sana, lakini wewe kilichokufanya ushinde leo ni kumshikashika tu, kumkumbatia ulingoni.
Nafikiri kweli ana rekodi kubwa, ila mimi kwangu sijalishi kama ana rekodi kubwa. Kwa mimi hapa naweza nikasema ana rekodi kubwa kwa sababu sijawahi kupigwa cha kwanza.
Ndio.
Mimi ndo na rekodi kubwa. Yeye amecheza mapambano mengi lakini mengine amepigwa mengi. Umeona? Lakini mimi kuhusu game ya kushika, mimi sioni kama ajabu kama nimemshika labda eti ni vipi, hapana. Amechezea ngumi kama umeona amekuja hapa ametoka toka damu, mimi sielewi.
Ndio.
Na majaji ndo ametoa nani matokeo, sio kocha wangu au labda ni mashabiki zangu, ni majaji wenyewe.
Ndio.
Umeona, hamna cha upendeleo wala cha nini.
Ndio.
Yeye ni amechezea kitasa ametulia.
Ndaro, umempiga mtu ameanguka mara mbili kwenye ulingo. Huwa kinakuja kitu gani? Anaanguka mara kwanza, mara pili, lakini bado anapigana mpaka mwisho wa fight.
Of course ni kumpiga mtu kudondoka ni kitu cha kawaida, au ninatokea amekutana nayo inatokea. Sasa anaposema nimemshika, sio kumshika ndo nimemdondosha au nimemkumbatia nikamshusha, hakuna.
Amesema umemsukuma.
Hakuna, majaji ndo wako. Kama anataka fight irudiwe.
Irudie hata sasa hivi.
Hata sasa hivi.
Nikushukuru Ndaro, ongea na mashabiki wako wa Rachuga sasa.
Mimi naombeni mashabiki zangu, nitakuja Jumatatu. Naamini jambo letu tutalifanya wote huku wote.
Ndio, jambo gani hilo tuambie na sisi.
Ndio. Wanalijua wenyewe. Nyie tutakuja kufanya la kwenu huku, mimi nitaenda kulifanya la kwetu kule. Huku nimeshafanya la kwenu, kule nitaenda kufanya la kwangu.
Nikushukuru. Shukrani.
Asante sana.
Haya.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.